Iyadoo amni darro badan lagu shaqeynayo, haddana waxaa jira caqabado kala duwan oo markaas saxafiyiinta ay wajahayaan oo ku aadan in markaasi halis naftooda ay gasho, in ay caqabado ay kala kulmaan xarunta ay ka shaqeynayeen oo loo ogoleen in ay kasoo dhex muuqdaan maamulka sare amaba loo ogoleen in qeybaha dadka wararka hogaamiya ogoleen in ay kasoo dhex muuqdaan.
Ni Farihia Mohamed, mwandishi wa habari kwenye kituo hiki cha habari cha Bilan, akieleza kile wanachokumbana nacho waandishi wa habari wanawake nchini Somalia, akisema tatizo sio tu ukosefu wa usalama bali na kuweza kuhatarisha usalama wao, bali pia wanakabiliwa na hali ngumu pahala pa kazi. Akaelezea ni changamoto zipi hasa pahala pa kazi.
Hawaruhusiwi kushika nafasi andamizi za uongozi au kuongoza kitengo cha vipindi au dawati la uhariri.
Tirayaasha ah aysan ahayn.
Mradi wa UNDP ulifanikisha sio tu mafunzo bali pia kuwapatia vifaa, kuwakutanisha na waandishi wa habari nguli ambao pia wanasaidiwa na habari hao kuwa wabobezi. Kiin Hassan, mwandishi huyu wa habari hapa Bilan, alikulia katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya. Anasema chombo hiki ni jawabu la fikra potofu zilizoota mizizi.
Bilan waxay
Bilan itadhihirisha kuwa waandishi wa habari wanawake wanaweza kufanya maamuzi. Itaondoa fikra potofu kwamba wanawake hawawezi kuwa wakuu wa madawati ya uhariri, watengeneza filamu, wahariri wakuu, wakuu wa mipango ya vipindi. Itaonyesha pia uwezo wa waandishi wa habari wanawake.
Dhammaystiran ee gabdhaha.
Bilan wamepatiwa ofisi ndani ya jengo la kundi la kampuni za vyombo vya habari la Dalsan mjini Mogadishu, na wanafanya kazi kwa uhuru bila kuingiliwa na mtu yeyote. Bilan wanamulika masuala tofauti kuanzia tabianchi, wanawake, afya na uchumi. Nasrin Mohamed, mmoja wa waandishi wa habari, anasema.
Bilan wuxuu la hadli doonaa.
Bilan inazungumza na wanawake, itamulika masuala ya kijamii, itajikita kwa kina kwenye masuala ya wanawake na itaibua habari zilizofichika ambazo zinahitaji kuripotiwa. Ni fursa kubwa kwa wanawake kuona masuala yao yanatangazwa.
Oo ay heli karaan haweenka.
Na hakika Bilan inapatia kipaumbele masuala yanayohusu wanawake, kwani Shukri Mohamed, mwandishi wa habari mwenye umri mdogo zaidi katika chombo hiki, akiripoti kutoka jimbo la Kusini Magharibi, anasema.
Waxaan ku doortay inaan weriye noqdo.
Nilichagua kuwa mwandishi wa habari kwa sababu nilishuhudia jinsi watu walio hatarini zaidi walikuwa hawasikilizwi na hakuna mtu wa kuzungumza kwa niaba yao. Niliazimia kusaka njia ya kuzungumzia masuala ya wanawake, paza sauti zao.
Na baada ya kujiunga Bilan, Shukri anasema.
Kila mwandishi wa habari mwanamke analenga kufanya kazi kwa ajili ya jamii yake na taifa lake. Naamini hapa Bilan ni mahali ambapo waandishi wa habari wanawake wa Kisomali watasaidiwa ili waweze kufikia ndoto zao iwapo watashirikishwa.
Bilan haddii ay kusoo biirto.
Kin anarejea na kusema kuwa sasa anaandika aina za habari ambazo yeye mwenyewe aliziishi na zaidi ya yote.
Waxaan oo aad ugu faraxsanahay ama aan ku faanahay inaan Bilan ka shaqeeyo.
Nafurahia kufanya kazi na Bilan. Tumevunja fikra potofu ya kwamba kundi la wanawake waandishi wa habari haliwezi kufanya kazi na kwamba timu ya wanawake pekee haiwezi kufanya kazi nzuri. Tumethibitisha kinyume na fikra hizo kwa kuwa timu yetu ni wanawake tu, na tumefanya kazi kwa miaka 2 tukiandaa vipindi vizuri kwa ajili ya vyombo vya habari vya kimataifa na kuripoti taarifa ambazo huwa haziandikwi.
Ama meelo aysan gaarin warbaahinta kale Soomaalidana aan gaarnay.
Sio tu wanawake bali pia wanajamii kwa ujumla wanafikiwa ili kupata majawabu ya changamoto, kama anavyosema mwandishi huyu wa habari Naima Said Sala.
Bilan Media sanadkan cusub waxay bilowday.
Mwaka huu Bilan imeanzisha vipindi vya mijadala vyenye lengo la kupatia wanajamii jukwaa kuelezea changamoto zao. Tunaleta jopo la wazungumzaji wanaoweza kutatua masuala muhimu.
Dadka ugu muhiimsan aad kala hadli kartaan.
Nuru imeanza kuonekana kwa wanawake waandishi wa habari nchini Somalia, lakini bado wana matarajio makubwa. Kiin Hassan, mwandishi huyu wa habari hapa Bilan, anasema.
Goolka ee Bilan leedahay oo loo asaasay waxaa weeye inay gabdhaha.
Lengo la chombo hiki cha habari cha Bilan ni kuonesha uwezo na vipaji vya wanawake waandishi wa habari katika kuandaa habari na kuthibitisha kuwa wanaweza kusimama peke yao. Matamanio yangu kwa Bilan ni kuona inaimarika na kuwa thabiti kifedha na jukwaa jumuishi la habari kwa misingi ya uendelevu kifedha na kuwa na maudhui ya aina mbalimbali.
Insha Allah inaan dhan walba ka.